Wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassani kwa kuwekeza fedha nyingi sana katika miradi ya maji Morogoro kwa lengo la kutatua au kumaliza kabisa kero ya maji kwa wananchi wa Morogoro. Morogoro ukizungumzia kero kubwa ziko tatu. Ya kwanza ni upatikanaji wa maji, ya pili ni migogoro ya ardhi na ya tatu ni miundombinu ya barabara. Serikali imeweka juhudi kubwa sana katika kukabiliana na kero hizi, kuzipunguza na pale itakapobidi kuzimaliza kabisa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassani kwa kuwekeza takriban bilioni 200 shilingi za Kitanzania bilioni 200 katika mkoa wetu wa Morogoro. Mchanganuo wa bilioni 200 hizi ni kwamba bilioni 17 zinakwenda kwenye miradi midogo midogo ambayo itafikia maji yake yatawafikia wananchi walio pembezoni ikiwemo eneo hili la Kihegea na Star City, lakini bilioni 185 zinaingizwa kwenye kukuza au kuongeza ujazo wa bwawa la Mindu ambayo maji yake yana supply yanasambazwa kwa takriban 90% ya wakazi wa Morogoro. Kwa hiyo niseme tu kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini nina ombi maalum kwa wananchi wa Morogoro. Tunaposema tunapanua Mindu, maana yake ni kwamba Mindu ndio bwawa pekee linalotegemewa kwa maji safi na salama kwa mkoa wa Morogoro. Na tunapopanua tumeanza kuweka mipaka, alama na kufanya uthamini kwa nyumba ambazo zimeingia ndani ya bwawa ili tuwaondoe. Upande mmoja tunafanya uthamini, lakini upande wa pili tunapima viwanja, tunapanga eneo jingine na kupima viwanja kwa ajili ya kuwahamishia hao watu watakaotoka Mindu na maeneo mengine ya milimani kwenda kuwakaa kwenye makazi mapya. Kitu cha ajabu kinachojitokeza, watu wameanza kujenga kwa kasi, eti wanategea walipwe fidia na wao kule Mindu. Sasa naomba niwaambie wana Morogoro, sijui kwa nini mnapenda kulishana matango pori ndugu zangu. Serikali imeshachukua data zote, imechukua picha, imehakiki majina, ina namba za nyumba zilizopo na idadi. Na kwa sasa tumeshajua mpaka thamani ya nyumba hizo. Wewe unakwenda kujenga kijitu chako pale. Tukishamaliza kuwalipa wale wanaostahili fidia, wewe tutakavunja tu kanyumba kako alafu uanze kulia yo yo yo, niliuza machungwa nikauza mapapai. Jamani, tusifanye hivyo, sio sawa. Unajua kila mtu fedha anaipata kwa shida, sasa itumieni vizuri, na haimaanishi kwamba kama fedha umeipata kwa jasho sasa ndio ukajenge popote pale. Kila mtu fedha anabeba anapata kwa jasho. Wale wabeba zege pale, unaona waliko ninginia kule, wakidondoka pale wanakufa, na wale fedha wanajipata kwa jasho. Sasa ndio tuseme wale tumewaruhusu wakaingie kwenye misitu ya hifadhi, kwenye vyanzo vya maji, wakajenge nyumba zao kwa sababu fedha wamepata kwa shida? Hapana, tutii sheria tu, tutii sheria bila shuruti, tuheshimu taratibu za nchi. Narudia tena kusisitiza, ili ujenge nyumba Morogoro unahitaji vitu vitatu: hati ya kumiliki ardhi, unahitaji kuwa na mchoro uliothibitishwa na kupitishwa na Manispaa ya Morogoro, na uwe na kibali cha ujenzi kinachokuruhusu kujenga. Kinyume na hivyo vitu vitatu, na haswa hati na kibali cha ujenzi, kama huna hati ya kumiliki ardhi, kama huna kibali cha ujenzi, ujenzi unaofanya ni batili, sio halali. Na haijalishi utakuwa uliuza maembe, uliuza pilipili manga, uliuza vitumbua, uliuza mandazi, uliuza daga mchele au ulibangua kokoto, kama umejenga mahali sio sahihi, nyumba itabomolewa. Nimeongea kwa upole, kwa unyenyekevu mkubwa na kwa utulivu mkubwa ili wananchi wote mnielewe. Tafadhalini sana wana Morogoro, lazima tutii sheria. Nchi nzima Tanzania wanajenga kwa kufata taratibu na sheria zilizowekwa na nchi. Kila mkoa ukienda, mmiliki wa nyumba atakuonyesha hati, atakuonyesha kibali cha ujenzi. Morogoro pekee ndio tunasema hela zetu tumepata kwa shida, popote tukajenge. Wengine wanataka kujenga hata mule mule ndani ya boma la mkuu wa mkoa na wenyewe wajenge nyumba zao kwa sababu hela wamezipata kwa shida. Hiyo haikubaliki. Asanteni sana.